Shukuru shukrani adhima kwa mwongozo mzuri ambao waliotoa mbele zetu na kuwatakia kheri na salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nitoe shukrani za dhati kushukuru uongozi wote wa JUAKITA kwa kujifunga kibwebwe kwa ajili ya kuandalia zahanati. Niwashukuruni sana na kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie kuwapa afya na kuondolea hili na lile. Pia tuwe shukrani kwa kiongozi wetu wa wilaya ambaye tangu ameingia katika nafasi hii yuko katika harakati za uongozi ambao kutafuta maendeleo yaliyokuwa makubwa katika mkoa wetu wa Kigoma na katika wilaya yetu. Wanaenda sambamba pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa, wamo katika harakati kweli kweli. Utasikia wale wamekwenda huku kule na huku kwa ajili ya kutafuta maendeleo. Tulibaki hivyo. Kwa hivyo ni washukuru sana viongozi wangu wote hao na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape afya na awape salama. Baada ya utangulizi huu, mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza kwa sababu yaliyozungumzwa yasipotee. Kikubwa ni kwamba kinachotakiwa kuonekana,
Mama, tusikilizane kidogo mama.
sio kusema sema.
Naombeni tulivu kidogo.
Kinachotakiwa ni kuonekana. Kitu kitakachokuwa kimeonekana basi huwa kinaleta nguvu kwa wale watu wenye kuona.
Na mama.
Na ule ukweli ndiyo njia iliyokuwa njema. Maana yake mpaka Mwenyezi Mungu ametuelekeza mfanye jambo ambalo mtakalolifanya Mwenyezi Mungu yeye analiona, pia na mtume anaona, na waumini wanaona. Imanu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na jambo linalotakiwa kufanywa sio kufanya mambo ya michezo tu, hapana. Fanyeni kazi anaiona Mwenyezi Mungu, ni kazi ya dini ya kuleta maendeleo katika dini, kuleta hamasa katika dini ambazo zinazofanywa na madini mengine ambayo ni madini kwa kusema tu, lakini dini ya Allah ni Uislamu, na tuna haki ya kufanya jambo kama hili, kutengeneza maeneo ya afya. Hiyo ni jambo la muhimu. Kutengeneza maeneo ya elimu, yani madarisi au mashule kama ilivyoelezwa mwanzo, haya ni mambo ya muhimu. Maana yake tukitengeneza hayo maabara na kadhalika, lakini lazima wawepo watu waliopitia katika masomo, wasome. Haya ni mambo ambayo yatakayokuwa yamefanywa, basi aliyataka Allah yeye anaona, pia na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ameona, na waumini watakuwa wameona. Kwa hivyo watu wakipita hapa wataona kuna mabadiliko fulani. Ulikuwepo uwanja huu kwa muda mrefu, ulikuwa unanyang'anyiwa kutaka kujinufaisha, ulikuwa msikiti mdogo mdogo tu pale, lakini kwa kutafuta maendeleo sasa umekuwa msikiti mkubwa, na baada yake sasa kunakuja kuwa kituo cha afya, kiasi cha kuonyesha hata wale ambao waliokuwa katika maeneo ya dini zingine watasema Waislamu wameamka. Sasa hivi wamekuwa katika hali ya namna hii, wameamka, hatutawapata. Tulikuwa na namna ya kuzimwa zimwa na wenzetu, lakini sasa hivi hawatuwezi tena, kwa sababu ndani ya kusimamia mambo haya kuna jambo lile la ukweli, na jambo la ukweli ni jambo ambalo linalosaidia kupeleka mambo mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza siku moja kuna sahaba zake kuwaambia, ni nani yuko tayari kupokea Maneno yangu yeye au kumfundisha mtu mwingine. Akatoa tangazo hili huko na masahaba wote kimya. Akalipokea tamko hilo Abu Huraira, akasema niko hapa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono akamuhesabia haya mambo matano. Jambo la kwanza akamwambia, ittaqil maharima takun a'bada an-nas warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Alihesabu mambo karibia matano, lakini mimi niseme tu hilo mambo mawili haya. Ogopa, amemshika mkono na kumwambia ogopa yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa ni katika waja wa Mwenyezi Mungu namba moja. Na ndipo alipotembea mwenyekiti wetu huko akakuta tunaimbwa imbwa weze weze, kwa sababu kulikuwa hakuna ile uoga, kulikuwa hakuna. Kwa maana hiyo ikawa akionekana tu anaonekana ndio wale wale. Usia mkubwa Mtume akautoa kwa Sayyidina Abu Huraira, alitoa usia huo, ittaqil maharima, yale aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba ni haramu kuyafanya, ogopa usifanye. Umepewa amana unakula, umeaminiwa jambo fulani unalipeleka peke yako, umefanya namna almuradi, unakuwa na almuradi, vitu kama hivi vyote ogopa usifanye, wewe utakuwa abada nasi. Halafu akasema warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na kile alichokugawia Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa ni tajiri.